السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين سيد الغر الميامين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, vile vile baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walillahi alhamdu wal minna, Mwenyezi Mungu ametuafikia leo katika siku hii ambayo ni Idi kwetu tuweze kukutana katika nyumba hii tukufu. Na twafahamu ya kwamba katika muda huu na masaa haya wako ambao wanaendelea na shughuli zingine, hawajaipata ile taufiki ambayo mimi na wewe tumeipata. Basi daima tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na daima tuwe katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Ndugu zangu Waislamu, siku kama ya leo Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza tukithirishe kumsalia. Na siku kama ya leo hakuna wasia bora wa kuhusiana kama wasia wa taqwa, wasia ambao ndio wa wale waliotangulia na sisi tuliokuja baadaye. Haya yote siku zote yatakikaniwa yawepo, lakini leo yawepo zaidi. Ndugu zangu Waislamu, katika surati An-Nahli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athatha wa mata'an ila hin. Sadaqa Allahu al-azim. Katika aya hii tuliyoisoma, Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala atutajia sisi miongoni mwa neema alizotuneemesha nazo. Na tabaan neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, lakini Mwenyezi Mungu katika aya hii atukumbusha mojawapo katika neema alizotuneemesha nazo. Mwenyezi Mungu asema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu amejaalia kwenu katika haya majumba yenu amewajaalia utulivu. Yani mwanadamu yuwaupata utulivu anapoingia katika nyumba yake. Mwanadamu yuwapata kutulia na kumakinika anapoingia nyumbani kwake. Mwenyezi Mungu atuambia huo utulivu munaopata mkiwa nyumbani, yeye ndo alowajalia. Anaendelea kusema katika aya hii, wajaala lakum min juludil an'ami buyuta, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyewajaalia nyinyi mutengeneze nyumba kupitia ngozi za wanyama. Mukamchinja ngamia, mukaichukua ile ngozi yake mkatengeza hema. Mukamchinja ng'ombe, mukachukua ngozi yake mkatengeza hema. Mukamchinja farasi, mukachukua ngozi yake mkaifanya hema. Al-an'am, wale wanyama hoa sampuli nne, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye aliyewafanya muweze kuchukua hizo ngozi zao muzitengenezee nyumba. Hizo nyumba za ngozi hizo, tastakhifunaha yauma dha'nikum wa yauma iqamatikum, mwaziona nyepesi kuzibeba. Hakuna anayeona uzito kubeba nyumba ya ngozi. Yauma dha'nikum wa yauma iqamatikum, siku mukiwa mwasafiri, siku mukiwa muko mahali hapa ndo tutaketi, hizo nyumba mwabeba mwasafiri nazo, kama vile leo ambavyo zimetoka na sampuli nyingine nyingine ambao waweza ukaibeba ukaikunja kunja ukaitia kwenye begi na haina uzito wote na ni nyumba. Ukasafiri unakosafiri, ukifika ukaifungua nyumba yako ukaingia ndani ukalala, na apita nje hakuoni, na ukapata usingizi mzuri pale ndani. Haya ni Allahu peke yake ndo alotujalia sisi, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo alotujalia sisi tukayapata, tukawa tukiingia majumbani kwetu tupata utulivu, tukawa twaweza kuchukua ngozi tukatengeneza majumba. Ngozi hizo tukizitengenezea majumba twaweza kusafiri nazo, twaweza tukaketi nazo pale mjini. Yani imekuwa ni raha kweli kweli twapata sisi kupitia nyumba tunazotengeza, imma ni za kujenga kwa mawe, ni kujenga kwa udongo, ni kujenga kwa mbao, au ni kujenga kwa ngozi, kwa namna yoyote ile, lakini tumejenga nyumba tukatulia ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kuitimiza hii aya, anasema wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Na Mwenyezi Mungu amewajalia mwatumia zile sufi, mwatumia manyoya, mwatumia nini za wale wanyama, mukatengenezea vyombo, mukatengenezea mito, mukatengenezea viatu, na mukawa mwapata faida nyingi kupitia ngozi za hayawani. Aya hii ambayo ndiyo tuliyofungulia nayo mada yetu yatuonyesha wazi wazi kwamba kama kuna neema kubwa Mwenyezi Mungu amekujalia nao wewe nyumba, iwe itakavyokuwa, iwe ni nyumba umeijenga wewe ya mawe, iwe si ya mawe ya udongo, iwe si ya udongo ni ambao, iwe si ambao ni nyumba ya ngozi, lakini Mwenyezi Mungu amekujalia nyumba wewe hata kama ya kupanga. Hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu atuneemesha nazo sisi. Na wewe ukitaka kujua hii neema si ndogo, waangalie wale ambao walala mabarabarani, kisha ujiambie hii mvua inayopiga hii wako hali gani wao? Utajua wewe uko kwenye neema, Sheikh. Wewe ukitaka kujua nyumba ni neema kubwa, waangalie wale ambao ni wakimbizi, hakukaliki kwao, imewabidi watoke wakimbie, hawana kwa kulala, hawana kwa kuketi, wazunguka wapigwa na jua. Wewe uko nyumbani, upepo mzuri wa kupiga, waweza kupata usingizi, waweza kuvua nguo zako ukaweka. Kisha hapo utajua kwamba hiyo ulionayo ni neema kubwa sana. Kwa ajili hiyo nyumba ni neema kubwa Mwenyezi Mungu anazotujalia nazo. Al-Imamu Ibn Kathir katika kuizungumza hii aya akasema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuonyeshea ni jinsi gani ametupa utulivu kwenye majumba na ni jinsi gani hii ni neema kubwa ambayo mtu akijaaliwa basi atakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba. Katika hizi nyumba ambazo Mwenyezi Mungu yuwatujalia nazo, ni lazima tujue sisi si wa kwanza. Kumepita watu walikuwa na majumba, mengine yamefinikwa na michanga, mengine yamefinikwa na maji, wengine walikichonga majumba katika majabali. Watattakhidhuna atanhituna min aljibali buyutan aminin watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun. Watu walipita kitambo walikuwa na majumba. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake walikuwa na majumba, walikuwa na nyumba zinazowastiri, mfano wangu mimi na wewe tulivyo na nyumba zinazotustiri. Swali la kujiuliza ni moja: nyumba yako na yangu na ya mwingine na ya mwingine ziko kama vile ilivyokuwa nyumba ya mtume na masahaba zake? Nyumba ya mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake zilikuwa vipi? Na yangu na yako ziko vipi? Ukiona yako iko kama hizo, ya salam, na ukiona yako iko vile ulivyo wewe na nyumba ikawa hivyo hivyo, basi irekebishe ili nyumba yako iwe nyumba kama hizo za mtumi na masahaba wake na wema waliotangulia, ambazo ni nyumba mzuri. Nyumba zao zilikuwa namna gani? Nyumba zao zilikuwa katika mfumo fulani ambao unamridhisha na kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Zilikuwa nyumba ambazo zilikuwa katika mstari ambao ni mzuri, wamridhisha Allahu tabaraka wa taala. Na miongoni mwa mambo ambayo nyumba zao zilikuwa hivyo, jambo la kwanza, alipokuwa mtu ameshaona mimi nyumba hii hapa imekamilika, mimi sasa nina kwangu, na hii nyumba siwezi kubakia mimi peke yangu nkaiimarisha. Walikuwa wakitoka wakienda wakitafuta wake ambao wake wale watazijaza zile nyumba zao ucha Mungu wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauwezi kupata wewe katika masahaba mtu ambaye alikwenda kujiolelea tu, kwa kuwa mimi nina kwangu sasa nina nyumba, aende tu basi aokote alete. La, Mtume aliwatahadharisha masahaba na mambo kama hayo, akawaambia iyyakum wa khadraa ad-diman, na waonya nyinyi na uzuri wa jaani ama rangi ya kijani ya jaani. Wakamuuliza Mtume, wa ma khadraa ad-diman, na hiyo ni nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia almar'atul hasna'u fil manbiti su, mke mzuri kichuna kweli, lakini ulikomtoa kule kwao, ulevi, sijui kusengenya, uwizi, kila kitu kibaya kwao kipo, lakini mke mzuri sura zake ya salamu, ila kule ulikomtoa hakufai, huyo mke pia hafai. Mtume alikuwa amewaonya masahaba kwenda kujiokotea okotea, na ndio maana ikawa masahaba kila anayemweka mke ndani ya nyumba, mke yule ni sababu ya yeye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba zao zilikuwa namna hiyo. Nenda ukamsome Abu Dahdah, mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuko mbele ya bwana Mtume pamoja na wenzake. Akamsikia Mtume aya ameteremshiwa kwamba Mwenyezi Mungu asema, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Mwenyezi Mungu auliza, nani ambaye yuko tayari kumkopesha Mungu mkopo mzuri? Mwenyezi Mungu ataka kukopeshwa. Mkopeshe Mungu, wakati wa kukulipa atakuongezea nyongeza nyingi, fayudhaifahu lahu adhafan kathira. Ule sahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, awa yuridu Allahu minna alqard, Mwenyezi Mungu ataka tumkopeshe? Mtume akamwambia naam, Mwenyezi Mungu ataka mumkopeshe. Akamwambia, ikiwa Mungu ataka tumkopeshe na tukimkopesha wakati wa kutulipa atatuongezea sana, basi mimi nakushuhudisha kwamba mimi kad aqradtu Allaha haiti, nimemkopesha Mwenyezi Mungu shamba langu, na ni shamba lililokuwa limejaa mitende, shamba linaloleta mavuno kweli kweli. Anamwambia Mtume, kuwa shahidi, shamba langu nimemkopesha Mungu, maana yake liko katika sabili la kuanzia sasa, si langu tena, bali wewe utalitumia katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu yuwataka. Mimi nataka Mwenyezi Mungu akanilipe kesho. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya usahaba kuyasema haya, Mtume ili jambo lilimfurahisha sana kwamba huyu bwana amelitoa shamba lake lote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bwana akarudi nyumbani kwa mkewe, amwambia mke wake, leo mimi nimefanya biashara kubwa na lile shamba letu. Ah, biashara gani mme wangu? Amwambia Mtume ametusomea Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu ataka kukopeshwa na atatulipa malipo makubwa. Mimi hapo hapo nikalitoa shamba langu katika sabilillah. Yule mke akamwambia mume, natamani tungelikuwa na la pili na la tatu, yote tuyatoe katika sabilillah. Ukimweka mke sampuli hiyo nyumbani, hivyo ndivyo zilivyokuwa nyumba zao. Wewe waitengeneza nyumba yako katika mazingira ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukienda ukiokota hapa barabarani, sijui amepita amepaka paka nini, ukavutiwa na zile rangi, ukimweka nyumbani, haya, toa kitu chochote, toa kofia wewe. Kuna mtu amesilimu msikitini, ninampa kofia, sikia kizaza. Kwa sababu yule uliyemweka pale, ule mwenendo ambao nyumba zilikuwa hayuko hivyo, ndio tukatakiwa nyumba zetu tuzipeleke katika mwenendo ule ule wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume awaambia masahaba, munapokwenda kuwachagua wake wa kuwatia nyumbani, awaambia ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu as-saliha. Hii dunia ni starehe, wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni starehe tu hapa ndogo, lakini pia hizo starehe ndogo ili uzistarehe vizuri ni upate mke mwema. Ukimpata mke mwema ukamtia pale nyumbani, wewe umefaulu. Lakini ukimtia mke ambaye kwamba siye katika hao wema, basi wewe utajuta majuto ambayo kwamba hauwezi kusaidika ndani yake. Mtume awaongoza maswahaba zake katika haya kwa sababu hivi ndivyo zinavyokuwa nyumba zao. Kwanza zaanza kumtegemea mke mwema ndani ya ile nyumba. Na haya hayakukomeshwa kwa mume tu, na kwa mke na hata mume pia ambaye amtaka mke amtie ndani ya nyumba, mume pia mke akaambiwa na we muangalie. Mtume akatuambia, idha atakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takum fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Akija mume ambaye tabia zake ziko mzuri, dini yake ni mzuri, ataka mke, mpeni huyo mume, kwa sababu dini ni nzuri, tabia ni nzuri, na amtaka huyo mke, hiyo nyumba yao itakuwa mzuri, mpeni. Msipofanya mtaleta ufisadi. Mtume anatuambia. Na ndio maana ile siku moja Sayyiduna Bilal radhiallahu anhu amekwenda kumposea ndugu yake mwanamke wa Kiquraish. Akwenda katika nyumba ya Kiquraish, watu wa Arabu wa kiasli kabisa, wao ni Wahabasha weusi, lakini amekwenda kumposea ndugu yake mke katika hao. Walipoingia, Sayyiduna Bilal akaanza kuzungumza, akaanza kusema, fanahnu man qad alimtum, sisi wale mnaotujua, kunna abdaini fa'ataqana Allah, tulikuwa watumwa sisi, ama mjui? Mungu akatuacha huru.
Wa kunna dhalaini fahadana Allah, tulikuwa tumpotea sisi, Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akatuongoza. Si mwatujua tulikuwa zamani tuko namna hiyo. Akamwambia basi tumekuja hapa kumtaka binti yenu fulani, mumuoze huyu ndugu yangu, mkimuoza falhamdulillah, tutamshukuru Mwenyezi Mungu, na mkituregesha mkasema nyinyi hamwendani na sisi, akasema fallahu akbar, hakuna tutakachosema zaidi ya kusema nini? Allahu akbar. Wale jamaa ndani ya nyumba akaanza kuambiana, jamaa, Bilal huyo mwamjua Bilal mambo yake aliyokuwa nao kwa mtumi, yeye ni wale mbele mbele waloslimu na jinsi alivyosimama na mtumi, nyote hapa mwajua, muozeni binti yenu, yeye ni aoze yule ndugu yake. Wakaozwa. Walipotoka yule ndugu yake akaanza kumlaumu Bilal, amwambia sasa wewe tuna mengi sisi ya kujisifu nayo, mbona hukusema hata moja? Wasema tulikuwa watumwa, tulikuwa tumpotea. Si ungesema sisi ndo mbele mbele tuloslimu, si mlijua hilo? Sisi tunsimama na mtume vita vingapi tukapambana kumnusuru, si mlijua hilo? Sisi ni wale tulioadhibiwa kwa ajili ya hii dini, si mlijua hilo? Basi twamtaka binti. Si ungeliweza kusema hivyo, mbona utaje yale mengine mengine? Bilal akamwambia yule ndugu yake, manake koma. Akamwambia sadaqtu, nimeongea ukweli. Fazawajaka sidqu, ukweli ukakupa mke wewe. Hakuna kwamba tungelikwenda tuseme hayo, si kwamba hayo ni urongo, lakini tungelikuwa twajisifu sifa ambazo labda sisi hata hatukustahiki nazo. Lakini haya kwamba tulikuwa watumwa, haya ndio ya ukweli zaidi haya, na haya ndio alokufanya wewe ukapata nini? Ukapata mke. Watu walikuwa wakienda waongea vile walivyo, wawataka wake ambao wastahiki kwenye majumba yao. Mke akiingia ndani ya nyumba, nyumba inaanza kunawiri namna hii, nyumba inaanza kuwa mzuri, kwa sababu kwanza aliyetiwa ndani ya nyumba ni kiumbe aliyeelekea. Jambo la pili katika mambo ambayo nyumba zao zilikuwa namna hiyo ni swala. Nyumba zao wao zilikuwa swala ndani, usiulize. Sizungumzii faradhi. Faradhi hiyo imemalizika habari yake, ni lazima hiyo kuiswali. Tuzungumzia sunna hapa sisi. Wewe ukiona nyumbani kwako mpaka sasa wapigana kuswali ya dhuhuri, wapigana kuswali ya alasiri, wapigana kuswali ya magharibi, hiyo nyumba yako irekebishe sana. Sisi hapa tuzungumzi kuswali swala tano, twazungumzia nyumba zao zilikuwa na swala manake za sunna. Swala tano tumemaliza kuzizungumzia, lazima ziswaliwe hizo. Zilikuwa zimefikia daraja swala ndani yake ni jambo la ajabu kabisa. Mtu akikosa swala ya faradhi hujiadhibu, achilia mbali kwamba sunna zimempita, faradhi hujiadhibu. Yule mmoja alipokuwa ameikosa swala ya alasiri kwa sababu ya kazi, wengine wasema ni Saidina Umar, wengine wasema ni Saidina Abdullah ibn Umar, aliambia nafsi yake, nitakuonyesha leo wewe swala ya faradhi wewe wanisababishia mimi naikosa, taona. Usiku huo hakukula, hakulala, alisimama usiku kucha yuwafanya ibada, kisha huku yaambia nafsi yake, na kesho nikoseshe tena, wewe nikoseshe, nikikosa tutapambana usiku, usiku hulali, na mimi nitakuchokesha usiku, nitakupa ibada ili siku ya pili ukisikia adhana ujiambie acha nikimbie msikitini, kwa sababu huyu bwana huyo nisipomshtua twende msikitini usiku hanlazi mimi huyo. Kwa tuzungumzie faradhi, tuzungumzia sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, ij'alu min salatikum fi buyutikum, hizi swala zenu za sunna mnazoziswali zingine toeni nafasi muziswalie nyumbani. Si kila sunna haja kuiswalia msikitini, sunna zingine swali nyumbani. Mtume anaendelea kusema wala tattakhidhuha qubura, msizifanye nyumba zenu zikawa makaburi. Kule makaburini watu hawaswali, ama ndani ya kaburi kuna anayeswali? Bila shaka makaburini hakuswaliki. Nyumba yako kama ndani haina sala za sunna, waifanya kabri wewe. Usiifanye nyumba kaburi. Nyumba za wema waliotangulia zilikuwa na swala, yako mbona haina swala?
Nyumba za wema waliotangulia zilikuwa na ibada, mbona yako ibada haina? Wewe wataka sunna zote uje uswali msikitini, sawa sawa. Kule nyumbani watoto wako lini ukuona baba namna unavyoswali na wewe wakakufuata, wakajua kumbe pia nyumbani mtu atakaniwa asal sala ya sunna. Wakati gani wanao wakuona wewe? Labda watoto wadogo wakikuona wakati mwingine ukiswali rakaa mbili nyumbani, wanajua kwamba si mama tu, hata baba pia yafanya nini, uswali humu ndani ya nyumba tukamuona. Wakaanza kuiona swala kwako wewe, swala zote huna hata moja unaoiswali nyumbani. Mtume atuhimiza, na si faradhi hapa, tuzungumzia sunna. Faradhi ni msikitini kwa wanaume, tuzungumzia sunna. Sunna zingine ziweke uziswali ndani ya nyumba. Sasa wengine wetu ndani ya nyumba hata mswala hakuna wala mswahafu. Kuna sunna hapo? Si lazima kwamba kuwe na mswala, lakini ule mswala pia nao una tabia ya kukufanya upende kuswali. Kila ukiuona unajiambia, basi kila siku uko hapa huu, si ufungue hata siku moja, hebu ngoja ni utandike kidogo. Wafanya kama kukusukuma hivi, wakwambia basi swali ngara kaa mbili, hata mswala huna, msahafu hakuna wala juzu. Nyumba hiyo iko namna gani? Basi nyumba zao, katika mambo yaliyokuwemo ndani ya nyumba zao ilikuwa ni kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hunu ndio mfano ulioko katika surati Ali Imran wa Sayyidatina Maryam alayha salam. Na Maryam alipokuwa akilelewa na Sayyidina Zakaria, ilikuwa ndani ya nyumba kuna al-mihrab. Qur'ani yatuambia kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sayyidina Zakaria kila akiingia ndani ya nyumba, akifika pale kwenye mihrab ambao ni sehemu maalum ambayo sehemu hiyo na Maryam alikuwa akifanya ibada zake ndani ya nyumba. Akimuuliza, wewe vyakula vitoa wapi, mimi sijaleta? Akimwambia hivi nimeruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya nyumba ni lazima kufanywa ibada, lazima hiyo. Kadhalika katika jumla ya mambo ambayo yalikuwa katika nyumba zao ni tahajjud. Nyumba zao zilikuwa zina ibada za usiku, watu wakiamka usiku kuswali. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapofanya ibada zake za usiku akamaliza akaswali na witri, Mtume alikuwa akimwamsha na Aisha akimwambia qumi faautiri ya Aisha, simama na wewe pia uswali witri, kwa sababu witri ndiyo swala ya mwisho ya usiku mtu anaotakiwa kuiswali ndio alale. Ij'alu akhira salatikum billaili witra, Mtume atuambia swala yenu ya mwisho ya usiku iwe witri, si isha, kuwe na witri baadaye. Na witri zimeachwa Ramadhani mpaka Ramadhani, ndio zaswaliwa na wengi wetu. Tukimaliza tarawehe tuna na rakaa tatu za witri. Baada ya hapo, labda ukiniuliza mimi, ukijiuliza wewe, ukimuuliza mwingine, witri mwisho wako kuiswali ni lini? Pengine ni hiyo Ramadhani. Na Mtume amehimiza kila siku usiku swala ya mwisho iwe ni witri. Mtume alikuwa akimwamsha mkewe Aisha akimwambia, haya, amka uswali witri, na akiamka akiiswali swala ya witri. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi atuambia, rahimallahu rajulan qama min al-layli yusalli, Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamume aliyesimama usiku anafanya ibada, anaswali. Alipokuwa yuwaswali akajiambia, mbona naswali peke yangu, mke wangu anlala? Hadithi yasema faaiqadha mraatahu, akamwambia mke wake, haya, amka amka. Akiwa haamki akammwagia na maji kwenye uso, amka uswali. Mke akainuka akaswali tahajjud. Mtume asema Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamume kama huyo. Akaregesha na upande wa pili, na amrehemu mwanamke ambaye amesimama usiku hiyo swali, pia na yeye akajiambia, mbona mme wangu yualala, mbona nsimwamshe? Akamwamsha, haya mme wangu amka amka, usiku wamalizika. Mume ikiwa haamki, mke akamnyunyizia maji usoni, amka.
Mtume asema watu ambao wanafanya hivi Mwenyezi Mungu awape rehema zake. Mwanamume ambaye akiamka usiku mwamsha mkewe, na mwanamke ambaye akiamka usiku na yeye pia amwamsha mumewe. Nyumba zao zilikuwa na ibada za usiku. Amka usiku ufanye ibada. Anatuambia mwenye Taalimul Mutaallim kwamba wewe utalala vipi usiku wewe, wakati hata yule ambaye ataka utajiri, ataka baharini sijui aokote sijui ambari nini, usiku yuko baharini mwenye apiga mambizi huko ang'ang'ana, labda ataipata. Wewe itaka pepo utalala vipi usiku? Wenye dunia hawalali, wewe wa akhera ataka ulale? Mbona waifanya dunia ghali kuliko akhera wewe? Dunia ndo ngumu mpaka uitafute usilale usiku, lakini akhera tandika ulale utaipata tu. Ni hivyo? La, ikiwa wenye dunia hawalali usiku, wenye akhera ndo wasilale kabisa, kwa sababu akhera ni ngumu kuipata. Dunia Mwenyezi Mungu humpa mpendaye na asompenda. Akhera Mwenyezi Mungu hampi ila yule ambaye yuampenda peke yake. Kwa ajili hiyo tahajjud ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa katika nyumba zao. Jambo la nne ambalo lilikuwa katika nyumba zao ni qiraatul Qur'an, kusomwa Qur'an ndani ya ile nyumba. Nyumba zao zilikuwa zikisomwa Qur'an, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwatia moyo masahaba wanaosoma Qur'an nyumbani. Katika hadithi, Mtume amepita siku moja usiku, yeye na Sayyidatuna Aisha, katika riwani yeye peke yake, katika riwaya nyingine ni wake za Mtume walikuwa majumbani wakasikia. Amepita yeye na Sayyidatuna Aisha katika nyumba ya Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari. Mtume akamsikia ndani yasoma Qur'an. Mtu yuko nyumbani kwake aisoma Qur'an. Mtume na mkewe wakasimama wakawa wamsikiza. Wakamsikiza kiasi walichomsikiza, kisha hao wakashika barabara wakaenda zao. Siku ya pili Mtume akamwambia Sayyiduna Abu Musa, akamwambia, lau ungeliniona jana nimesimama na kusikiza kisomo chako unavyosoma. Akamwambia, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa sauti mzuri wewe ya kusomea Qur'an, kama namna watu wa Nabii Daud walivyokuwa wamepewa sauti mzuri mzuri, kama vile kumpongeza kwamba sauti yako ni mzuri, basi itumie katika kuisomea nini Qur'an. Mtume kawa mtia moyo ule sahaba. Ule sahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, kweli ulikuwa ukinisikiza? Mtume akamwambia naam, kwa kikusikiza. Akamwambia Mtume, basi lau alimtu, ningelijua kwamba hapa nje Rasulullah yanisikiza. Amwambia la habartuhu laka tahbira, ningelikuchongea kukuchongea, yani ningelipiga kisawasawa zaidi ya vile ulivyosikia, mpaka ukajua kweli kuna watu wanaisoma Qur'an vizuri. Ningejua uko hapo wanisikiza Rasulullah, wallahi sauti yangu ningeliirembesha, upumbae wewe, lakini sikujua. Kwa hiyo hicho kizuri unachokisifu kizuri, bado nina chingine zaidi ya hicho, hujakisikia hicho. Nyumba zao zilikuwa zina Qur'ani ndani, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, la taj'alu buyutakum maqabir inna ash-shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Nyumba zenu musizifanye makaburi jamanini, musizifanye makaburi. Makaburini kule hakusomwi Qur'an. Nyumba yako isomwe, isiposomwa na kaburi zina tofauti gani? Mtume asema shetani yuaikimbia nyumba ambayo ndani mwake kunasoma suratul Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia suratul Baqara la tastati'uha albatala, Suratul Baqara wavivu hawaiwezi. Mtu kama ni mvivu suratul Baqara haiwezi kabisa. Mtume asema katika riwaya nyingine albatala, waganga hawaiwezi, hata waje na uganga wao kiasi gani, maadamu wewe umeshikana na suratul Baqara uganga wao haukudhuru kabisa. Kwa ima wavivu hawaiwezi kuisoma, ama waganga hawawezi kukudhuru wewe ikiwa umeshikilia kuisoma nini hiyo Suratul Baqara. Nyumba yako kama yasoma Suratul Baqara, wewe jua kwamba kupatwa na matatizo ya kihusda sijui nini ni kiasi kidogo kuliko ya yule ambaye haisomwi. Yule ambaye haisomwi, we muangalie jinsi gani misiba inavyoandama.
Akiugua huyu, akimaliza ameugua huyu, kimaliza tatizo hili, kimalizika tatizo lile, kimalizika riziki kidogo, kimalizika balaa hili, mpaka utaona mbona nyumba ile ina mitihani mingi, homa zaja zaingia nyumba yetu yapita kwa kando, hazingii ndani ya nyumba. Kutokea maradhi yana yale nyumba yetu huwa hayagusi yale maradhi. Kumbe ni kwa sababu ile Surati al-Baqara ambao watu wameshikana nao katika ile nyumba. Mtume asema msizifanye nyumba zenu kuwa makaburi. Shaitan yuwaikimbia nyumba ambayo ndani mwake munasomwa Suratul Baqara. Kadhalika katika mambo ambayo yalikuwa katika nyumba zao, katika mambo yaliyokuwa, ilikuwa nyumba zao zina adhkar. Nyumba zao zina adhkar, muda wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaposema kumdhukuru Mwenyezi Mungu, si kusema astaghfirullah mara nne alafu basi, kumdhukuru Mwenyezi Mungu kisawasawa. Hizi adhkar hizi zinazotakiwa kuletwa majumbani ambazo haziletwi zikawekwa dharura msikitini. Misikiti yetu sisi baada ya swala tuna adhkar. Pia katika msikiti jamaa hawastaki. Nyumbani usomi, msikitini usomi, kazini kwako usomi, ukiwa kwenye gari husomi. We wakati gani wamtaja Mungu? Ama wafikiri Mwenyezi Mungu atajua kidogo? Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu yatajwa sana. Tumeasema mtajeni Mungu mpaka waseme muna wazimu. Anayepishana yeye njiani mwenyewe na tasbihi yako, subhanallah subhanallah subhanallah, akuona mdomo atingishika, uko kwenye gari wapeleka gari, lakini huko Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah. Anayekuona ajiambia yule akili ya mpoteo yazungumza peke yake, ashikwa na wazimu. Kumbe wewe mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeasema mtajeni Mungu mpaka wengine waone mna wazimu, kumbe wamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atajwi kidogo, Mwenyezi Mungu yuwatajwa sana, na miongoni mwa sehemu ambazo Mwenyezi Mungu ni atajwe ni ndani ya majumba. Nyumba zao walikuwa wakimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume atuambia katika hadithi ya al-Imamu Muslim, idha dakhala ar-rajulu baita, mtu anapoingia nyumbani kwake, akifungua mlango yuingia nyumbani tu, akaingia na kumtaja Mungu. Mtume asema baada ya kumtaja Mungu unapoingia nyumbani, mashaitani pale ndani ya nyumba wanaambiana, haya leo hapa la ashaa wala taam. Hii nyumba kushatajwa Mungu jamaa, hakuna chakula cha jioni hapa wala hakuna kupata usingizi hapa. Tutokeni, tutokeni, Mungu ashatajwa humo ndani. Mtume asema mashaitani wanapoambiana la mabita lakum wala ashaa hahuna, hamupati pakulala na chakula hapa kuntajwa Mungu, hao wanaanza kukimbia, wanaiacha nyumba kwa sababu ndani ya nyumba ile ametajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema na mtu akiingia asimtaje Mungu, mashetani huambiana, haya jamaa, katika nyumba hii leo chakula tutapata na malazi pia tutapata, tubakieni humu, tutalala vizuri, tutakula vizuri. Nyumba usiku mwalala, ndoto za maajabu, mabalaa haya na yale, kumbe hakutaji Mwenyezi Mungu katika nyumba ile. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia katika hadithi nyingine, mtu anapotoka nyumbani akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu akasema bismillahi tawakkaltu ala Allah. Mtume asema wale mashaitani huambiana, haja jamaa, mpisheni, mpisheni huyo, mpisheni huyo, ni mtu ambaye amtegemea Mungu, amekingwa, ametoshelezwa, amemtegemea Mungu, jiepusheni naye, kwa sababu ukimfuata mtu huyo wewe wajaribu kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna aliwezaye hilo. Mambo mawili ya mwisho tuweze kuifunga khutba yetu, na tutataja kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati. Nyumba zao zilikuwa vipi? Miongoni mwa namna ambavyo nyumba zao zilikuwa, ilikuwa ndani mwa nyumba zao hakuna sauti za Iblisi na wala hakuna almukhalafatul amma, yale makosa ambayo yameenea yanajulikana waziwazi. Sauti za Iblisi ndani ya majumba yao hakuna. Na tukisema sauti za Iblis ni sauti yoyote ambayo Mwenyezi Mungu haipendi, ilikuwa huzipati katika majumba yao. Na hakukuwa na almukhalafatul amma, Hakukuwa na yale makosa ambayo yameenea, makosa ya kufuga mambwa ambao hakuna sababu ya kufuga mbwa, lakini nyumba hiyo mambwa. Hakuna sababu ya kuweka mapicha ukutani, lakini nyumba hiyo mapicha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, innal malaikata la tadkhulu baitan fihi tamathilu au sura, malaika hawaingii nyumba yenye masanamu au mapicha, hawaingii. Na akatuambia katika hadithi nyingine, man iqtana kalban illa kalba saidin au mashiatin fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiratan, yoyote atakayefuga mbwa haendi naye malishoni, si mbwa wa malisho huyo, wala sio kulinda boma, mbwa tu yuko pale ndani ya nyumba wakufurahika tu. Mtume asema kila siku atapunguziwa qirati mbili. Qirati nini ambazo atapunguziwa? Qirati moja ni sawa na lile jabali lile kubwa. Sasa hilo jabali lijeuze thawabu, swala zako, saumu zako zinjaza jabali, yaitwa qirati moja. Halafu zijaze tena jabali lingine, qiratu ya pili. Sasa ukiwa una mbwa asiye na sababu, kila siku wapunguziwa qirati mbili wewe, yaani wapunguziwa majabali mawili ya mema yako. Uko tayari ya wewe kuyakosa yote haya? Hivi tulivyoelezea kwa haraka haraka ndivyo namna zilivyokuwa nyumba zao. Nyumba zao zilikuwa zina wake wema. Nyumba zao zilikuwa ndani kukiswaliwa sunna, kukiswaliwa matahajjud, kukisomwa Qur'an. Nyumba zao ndani kulikuwa kuna wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu, hakuna sauti za Iblis wala hakuna makosa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza yawepo. Swali dogo kwangu na kwako hivi sasa, uambiwe kwamba nyumbani kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam aja kukufanyia ziara, tumpe dakika ngapi asimame nje? Utampa masaa mangapi za kusimama nje? Kwanza urekebishe, ama atakuja tayari ya Rasulullah, ahlan wa sahla, karibu ndani. Ikiwa ahlan wa sahla umefaulu, lakini ikiwa kwanza atasimama hapo nje apigwe na jua, kwanza kuondoshwa hichi kitu chini ya mvungu, hiyo nyumba yako irekebishe, uifanye iwe nyumba kama zilivyokuwa nyumba zao, kwa sababu nyumba ni neema kubwa Mwenyezi Mungu akikujalia. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atupatie nyumba zilizo mzuri, atupatie nyumba kama nyumba zao, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.